Sana, ukweli nampenda sana, na kama
Huo ndo wimbo ambao Marioo bwana aliweza kutoa baada ya kuposti kitanzi.
Ya, na mambo yakaibuka.
Ni wimbo fulani hivi wa kusikitisha sana Wa mapenzi.
Wa mapenzi.
Sasa kama tunavyofahamu kabisa kwamba kulikuwa na tetesi kwamba Marioo bwana anatoka Mars.
na Mimi Mars.
Na sasa hivi tena kuna tetesi kwamba Mimi Mars anatoka na Japokuwa Mimi Mars amegoma goma, Lakini huwezi ukajua ya baadaye.
Diamond Platnumz. Kataa.
Ndio maana tukasema kwamba tusiamini moja kwa moja mpaka tuje tuone kwamba huu mwaka umeisha, mwaka ujao umeisha, Mwaka mwingine umeisha.
Hatujaona kitu chochote. Hapo ndo nasema kumbe kwa ni kazi.
Hapo Kumbe kweli ilikuwa ni kazi.
Kabisa.
Sasa Juma Lokole bwana, huu wimbo ameibulia tena mapya. Unajua tena watu kwa vihoja.
Kabisa. Unajua yani huu wimbo bana kama uli take attention, yani aliwashtua watu. Alafu kupost kwanza sasa hivi mapenzi ni nini?
Wimbo ndo ulishtua watu au posti zake kabla ya wimbo?
Yani post ile Kabla ya wimbo. Alipopost ile mapenzi ni nini, alafu akaonyesha akaweka love imevunjika, imeseparate. Alafu akaja tena akapost kile kitanzi na watu wakashtuka, wakina Tanasha, kina Mwijaku, wa nani. Sasa imekwaje tena huyu? Alafu ikaonekana kabisa kipindi kile hicho kipindi sasa anafanya hicho kitu. Nani Mimi Mars ndo anaonekana yupo kwa Diamond mara anaogelea. Kwa hiyo ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo huyu kafanyeje huyu? Kaachwa kafanyeje? Kwa hata ule wimbo, hii ngoma imekuja kutoka, ikaonekana wimbo kamwimbia Mimi Mars.
Mimi Mars.
Yaani kwamba akamfanyia hivyo unyama wote si ni nini, nilikuwa nampenda sana. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanasema kumbe wimbo huu bana, yani kaingia studio kwa sababu ya Mimi Mars. Ndio maana hadi Juma Lokole amesema basi acha nitoe neno kwanza.
Hata Mimi Mars unajua aliweza kuulizwa kwamba bwana na ule wimbo bwana nasikia umetungiwa wewe, akasema nishatungiwa nyimbo Waishaga sema nimetungiwa nyimbo nyingi sana.
Nyimbo nyingi sana. Ya, maana yake anajikubali yani kwamba nishatungiwa nyimbo nyingi sana. Ama dada
ukipata mwanamke wa hivyo alafu mkatengana, alafu ukataka kumrudishe, aisha unaweza ukajiua.
Huyo ni changamoto kumrudisha. Kumrudisha kambini maana yake ni moto.
Sasa yani anakupenda sana. Wapi? Nishapendwa na
Nishapendwa sana. Toka nimejielewa mimi, toka nimeanza kuitwa binti.
Sembuse huyo.
Wewe unaniambia nini? Nishapendwa sana. Lakini wa hivi nitakuwa anakutana na muhuni mmoja ambaye haeleweki maisha yake. Anamhamisha, anampenda, afu anakuja anamwacha. Wao wanakuja kubadilika tabia. Wanasema wanaanza kuwa na upendo wa kweli kwa kila mtu, wanamheshimu.
Sasa Juma Lokole bwana akaja akasema kwamba jamani, bora niwe changudoa tu wa Kizaramo. Hivi hivi sitabadilika. Hivi hivi sitabiriki. Anasema Marioo unalia kama umefiwa na mke, kwamba Marioo analia kama amefiwa na mke wake kwenye kipindi. Kwamba kwenye
mkwe wake, sijui.
Mkwe?
Mkwe wake.
Sio kumbe mke. Anasema kwamba kama kafiwa na mkwe wake kwenye kipindi puani jamani. Anasema tafuteni pesa jamani, mapenzi waacheni wazungu, ila kanyimbo pambe sana. Huo ni ujumbe ambao ukaweza kuandika Juma Lokole. Anasema kwamba bora kuwa changudoa wa Kizaramo tu hivi hivi stabiriki, kwamba Marioo analia kama kafiwa na mkwe wake kwenye kipindi puani jamani.
Da, kwa tutafuteni pesa, mapenzi tuachie wazungu
na Waafrika wachache wenye majina na
wenye majina na pesa. Unaweza kuwa na jina afu na pesa, ndio kwa hapo ndo unafanya kazi bure. Unajulikana sana, unakuwa na jina kubwa lakini pesa hamna. Ukifika ndani unaanza kulia mwenyewe, sema da, yani sina tena la kula leo, sina fanyeje, naanzia wapi? Lakini anasema kwamba
au unaweza kuwa na pesa nyingi sana lakini hujulikani.
Ya hujulikani kweli. Ndio maana kuna baadhi ya matajiri huwa wanaamua sasa nataka mimi nijulikane duniani. Unakuta kuna unaambiwa kuna kwa mfano zile movie za nje, ma Bollywood huko, ma Nollywood, ma Nollywood na Nigeria huko, ma Bollywood huko. Huwa unakuta mtu sasa ni mkubwa kabisa serikalini, ana pesa zake, anaamua kuigiza kwenye movie ajulikane. Yaani sio kama labda anaigiza apate pesa, ila ajulikane jina lake na yeye kumshirikisha mle ajulikane.
Nani huyu bwana? Bonge moja la tajiri hatari.
Yule bosi moja ambaye ana kampuni la nini? Sasa kumbe ndo huyu. Aisee, kumbe ni hatari, anajulikana hivyo. Unaweza kuwa na pesa huna jina, watu wakakuchukulia poa sana.
Watu wanakuchukulia poa Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
sana kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba ngoja niwe wa kwanza kucomment nipite zangu haraka kabla ya wajanja.
Hawajafika.
Anasema kabla hawajaja.
Hawajaja wengine.
Unaona, huyu mwingine anasema kwamba level za Bumunda Afu unataka pizza, lazima ulie.
Da, mtari sana watu na maneno za bumunda, afu unataka pizza.
Kwamba level za
Maanake unataka mtoto ambaye ni wewe level yako ni maandazi. Alafu unataka level ya pizza, unataka ule pizza, mtoto ile pizza na mayai na nyama mle na nini, na afu unataka utembee na mtoto kama yule. Baki kwenye level zako. Ni ushauri wa jamaa huyo. Afu unakuja unasema tutafute pesa.
Huyu mwingine anasema kwamba Marioo, mapenzi yaimbe tu, yaishie mdomoni.
Lakini kuyatenda vitendo vibaki kwa watu wenye pesa.
Kama mapenzi napenda sana.
Japo nilimpenda sana, lakini huyu jamaa huyu ni mwamba kwa kulalamika, anatia huruma. Anaongoza kwa kulalamika. Ni katika wasanii ambao wanalalamika sana. Marioo ni miongoni mwa wasanii Tanzania wanaolalamika sana. Kuhusiana na kuachwa kutendwa, Marioo ni hatari sana sana. Yaani nyimbo zake ukiangalia zote zile nyingi analialia, nimeachwa ni nini? Nilikuwa ni mtaalamu wa kuachwa huyu. Mtaalamu wa kuachwa sana, sio kuacha.
Kuna mesa kwamba anasema Juma una nini lakini? Kuna sasa kwamba jamani mpaka huruma maskini. Kuna sasa kwamba Marioo unajua hado na kira. Kuna sasa kwamba alafu Mimi Mars anapenda madomo.
Da, na Marioo pia aga na kama Amondi hivi yani.
Unajua Marioo pia ne ana mdomo fulani wa kinyama hivi.
Mle mle.
Kuna sasa kwamba akaweke swimming pool kwake kwanza, aache kulialia hapo.
Kajenge swimming pool. Sio kwanza kulilia mapenzi.
Wengi wamemshauri bwana hivyo.
Sio umeona mtoto mara ya kwanza ameonekana kwenye swimming pool anaogelea kwa Simba studio ya, afu akaja akaonekana anaogelea.
Mara kwanza ameonekana studio. Kwa Marioo kwanza anatakiwa apange nyumba kwanza sehemu fulani hivi yenye upepo wa hali ya juu.
Nimsikia nani? Diva anasema kwamba hivi umenunua gari lako, umejenga nyumba yako, maana yake nyumba anayo sasa hivi.
Okay, sasa maana yake sasa kwenye hiyo nyumba yake hiyo anatakiwa awe na bonge la studio.
Lazima kama msanii.
Sawa? Alafu awe na swimming pool.
Pale kwake.
Alafu asikubali kufanya collab na mtu yoyote tofauti na kuifanyia pale nyumbani kwake.
Wasanii wote wa kike.
Yeah.
Ila washikaji fresh, hata mkikutana kwa Aba fresh, hata kwa Shiko Media popote mnaenda kufanya kazi.
Washikaji fresh.
Lakini kwa wale wengine wote wakutane pale kwake.
Wa kike Kuna sasa kwamba ndo ujue mapenzi yana nguvu kulia tu. Ya kwamba ndo ujue mapenzi yana nguvu kulia tu. Kwamba unaweza hadi kujinyonga. Anasema utamu wa mapenzi haulinganishwi na utamu wowote ule. Tena Mimi Mars kaangukia pabaya padomo. Unadhani atatoka salama? Na hakuna mwanamke yeyote Bongo asiyetamani kuwa na Diamond Platnumz.
Hatari. Kwa maana yake kila mwanamke hata mke, mimi hapana bana.
Kumbe hata mke wako ndugu yangu.
Hata mke wake na huyo jamaa, huyo mke wake na huyo jamaa aliandika kwamba hakuna mwanamke asiyetamani kuwa na Diamond.
Hata mke wako, hata Huyu sio jamaa, anaitwa Faraja.
Ni mdada? Kwa ni mdada anatamani kuwa na Diamond.
Ni anatamani.
Dada yake mtu kama ni wadogo zake wanatamani kuwa na Diamond. Jamani, sio wote lakini kuna watu wanampenda Harmonize Konde Boy, kuna watu wanampenda King Kiba, kuna watu wanampenda Jux, napenda Jux alivyo swag zake si nini, yani kama Marekani wapo, yani kila mtu anampenda wa kwake.
Kuna watu wananipenda mimi.
Lakini mimi napenda madada wazuri, napenda Kanandi mimi, kapenda Katanasha kidogo nini. Mimi si mwanaume. Hao ndo na ndoto nao sana hao wanawake hao. One day nitakuja niwe na moja.
Bwana, kuna mwingine anasema kwamba sijui ni comment au nitulie tu.
Aweza comment hapo kwamba si ni comment, si ni hapo anaandika wakati huo anasema unafanyaje hapo. Ni hatari sana. Atoe neno.
Kuna watu wengine wanasema sijui ni comment, sijui niache. Sema Kiswahili kinanipiga piga chenga. By the way, all the way from Marekani. Bwana, hiyo comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.